Hali ya sintofahamu na taharuki imewakumba wanachama na mashabiki wa chama cha wananchi CUF kufuatia taarifa zilizozagaa kwenye mitandao kuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ameachia ngazi kukiongoza chama hicho. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Katika ofisi kuu za CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, wanachama na wapenzi wa chama hicho walianza kukusanyika tangu majira asubuhi kufuatia habari kwamba Profesa Lipumba angetoa tamko kuhusu taarifa za kujiuzuru uwenyekiti wa chama hicho. Hata hivyo, muda mfupi baadaye, naibu katibu mkuu bara CUF Magdalena Sakaya akiwa amefuatana mkurugenzi wa habari na mawasiliano Abdul Kambaya walikutana na waandishi wa habari na kutoa taarifa kuahirishwa kwa mkutano huo wa waandishi wa habari na Profesa Lipumba, hali ambayo iliendelea kuzua mjadala na maswali mengi kwa waandishi wa habari na wafuasi wa chama hicho.
Mwenyekiti aliomba aitiwe press yako mambo ambayo anataka kuyazungumza, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, leo asubuhi amevamiwa na wazee na wanachama na viongozi mbalimbali kwenye ofisi yake. Kwa hiyo amekuwa na majadiliano ya muda mrefu mpaka sasa hivi hayajaisha na bado majadiliano na mashauriano yanaendelea. Tukaona tu tuongee na nyie, tuwaombe radhi kwanza kwa muda mliokaa hapa, lakini pia tuahirishe press ya leo mpaka tutakapowajulisha tena.
Wazee wametaka kuyajua hayo mambo kwanza, anayotaka kuzungumza na ninyi. Sasa ndio mjadala ambao unaendelea hivi sasa. Kwa hivyo bado hapajawa na mwafaka.
Kuna tetesi ambazo zilianzishwa tangu jana kwenye magazeti ya gazeti la Uhuru kwamba Profesa Lipumba anataka kupumzika. Kwa kweli wanachama wengi wamepata tension, na hiko ndo ambacho kimewasukuma kufika katika ofisi kuu leo hii ili kujua nini ambacho kinaendelea.
Waombe wananchi pamoja na wadau wenzetu waliokuwa mikoani huko. Kauli iliyotolewa na naibu profesa ataongea na hao wadau, baada ya hapo ataitisha presi, atakuja kuzungumza, wote tutapata. Kwa hiyo tuwe watulivu, kauli ya chama itatolewa na chama.
Iliyotokea sio dogo, ni kubwa. Tunataka tujue mkuu wetu kimemkuta kitu gani, asibu gani kilichomkuta yeye, si ndio bwana? Kwa hiyo tunataka tujue.
Hata hivyo, Profesa Lipumba alipomaliza mkutano huo majira saa 9:30 mchana, aliwatoa wasiwasi wafuasi wa chama hicho kuwa hajajiuzuru na kuwataka kuendelea kushikamana kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, vijana ngangari. Katiba ya chama chetu imempa kila mwanachama haki na wajibu wa kujenga chama chake. Kwa hiyo kujenga chama hakutegemei wadhifa ulionao.
Wakati huo huo, mpiga picha wa gazeti la Uhuru Emmanuel Ndege amejeruhiwa vibaya kichwani baada ya kukatwa na feni katika ukumbi wa mikutano wa CUF Buguruni wakati akiwa katika harakati za kupiga picha katika mkutano uliokuwa ukiendelea. Mpiga picha huyo baadaye alichukuliwa na wafuasi wa CUF na kukimbizwa katika hospitali ya jirani ili kupatiwa matibabu. Hamisi Suleiman, Channel 10.